Kwa hiyo ni nini hukumu ya anayefunga bila kuswali? Ndugu zangu, imani, kuna Uislamu, kuna na imani. Wewe kwa kuwa umekubali shahada la ilaha illallah na Muhammad rasulullah, sisi tutakuita wewe ni Muislamu. Lakini kuamini, amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tumwamini yeye, tuamini na mitume yake, tuamini na vitabu, tuamini na malaika, tuamini na siku ya mwisho, khairi yake na shari yake. Tuamini siku ya mwisho na tuamini na kadari, khairi na shari, kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imani ni al-idhan, ni kutangaza, na huwezi kutangaza bila ya kufanya. Kutangaza maana yake ni kufanya. Pale ufanyapo, pale tunapokuona wewe waswali, pale tunapokuona wewe wajistiri, pale tunapokuona wewe huzini, pale tunapokuona wewe hufanyi machafu, husengenyi, tutakwambia wewe una imani sawa sawa. Lakini ikiwa wewe wafunga, huswali, bado huna imani. Na tuelewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, alfarqu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara, yoyote asiyeswali hoyo amekufuru, kwa sababu tofauti ya Uislamu na usokuwa Uislamu ni swala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia as-salatu imaduddin, ikiwa kuna dini, ile dini na nguzo yake. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, anaisimamisha swala, kwa maana anayeswali itakiwavyo, huyo amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, anayewacha kuswali amevunja dini. Leo twaweza kumuona mtu sisi kwa mtazamo wetu hana maana, ana marasta, ana matatu, lakini pengine yeye waswali, wewe usokuwa na zote zile. Nasema kwa mtazamo wetu, lakini sharia haimaanishi mtu akiwa na rasta hana maana, mtu akiwa na tatu hana maana. Lakini wewe usokuwa na chochote huswali, faida yako wewe kutokuwa na tatuu, kutokuwa na hichi na kile, huna makucha, lakini huswali, una faida gani? Kwa hiyo umuhimu ni wewe uswali. Swala ndio ibada muhimu zaidi ya kwanza. Ibada zote ni muhimu, haifai kuwa nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadhin. Hizi nguzo za dini, swala, swaumu, zaka, hija, hizi zajulikana almalumatu min ad-dini bidharura, na kuna kitabu kimefasiriwa, kimeelezwa haya masala, na kitabu chenyewe kimefasiriwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kizungu. Kiko kitabu na inshallah karibuni inshallah kitachapishwa kitabu kama hicho, kitakuwa printed. Ni muhimu watu wajue mambo gani ni muhimu katika dini, kwamba ni dharura yajulikane. Mambo kama haya kutoyajua tu hujaikamilisha dini yako, na kuyajua na kutoyatekeleza hujaikamilisha dini yako. Kwa hiyo anayefunga tutamwambia we umefunga, lakini funga yako haijajulikana kama funga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujatekeleza baadhi ya ibada. Ni kama anayeswali akafunga, lakini adaiwa zaka hakutoa, pia hajakamilisha dini yake. Ni kama anayeswali akafunga akatoa zaka, lakini ana uwezo wa kwenda hija. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Man istataa an yahujja falam yahujja falyamutu inshaa yahudiyan au nasraniyan, Anayeweza kuhiji na asihiji, basi na atague dini atakayokufa yeye.